Ni yapi madhehebu ya Mtume? Nasema hivi, kwanza, Mtume hana madhehebu. Madhehebu ni rai za watu walivyofahamu. Madhehebu ni rai za mtu amefahamu hivi sunna, amefahamu hivi Quran, ndiyo madhehebu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye anachokieleza ni cha Mungu, hakosei anachokieleza. Mtume alipoondoka duniani akarithi maelezo haya nani? Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali alipoondoka duniani akarithi maelezo na tafsiri ya Mtume, akarithi Sayyiduna Al-Hasan. Sayyiduna Al-Hasan alipoondoka duniani akarithi Sayyiduna Al-Husain. Husaini alipoondoka duniani akarithi maelezo ya dini ya Mtume Sayyiduna Zainul Abidin. Alipoondoka Zainul Abidin akarithi Muhammadul Baqir. Muhammadul Baqir alipoondoka duniani akarithi Jafaru Sadiq, akarithi Musa al-Kadhim, akarithi Ali ibn Musa ar-Ridha, akarithi Muhammad bin Ali al-Jawad, akarithi Ali ibn Muhammad al-Hadi, akarithi Hasan az-Zaki al-Askari, akarithi Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi, imamu wa 12, akarithi kile kile cha Mtume. Kwa hivyo Mtume hakuwa na madhehebu. Mtume alikuwa na dini. Dini hiyo imerithiwa ni watu. Walioirithi dini hiyo ni makhalifa wake, maimamu wake 12. Wa kwanza ni Sayyidina Ali, wa mwisho ni al-Imamu al-Mahdi, na hao ndio wanaofuatwa ni Mashia.